Hii wewe, hebu sogea huko. Hii unanisogelea sogelea. Unanitaka na usemi au?
Kwani wewe mzee una matatizo gani bwana? Kwa kipi? Una nini wewe? Una nini dadi? Lo!
Hicho hicho ambacho nimekificha kwenye msuli unakitolea macho au? Wenzako wanakililia hiki.
Cha ovyo uko chini. Hem, niambie ulichoniitia.
Usinijibu kishombo shombo. Mwenyewe shombo kibao hapa. Nimekuita hapa Jasmini Mikope. Ya Mikope wewe. Kuja kukupa utaratibu. Mume wako amekuja kuniomba kistaarabu. Na nimemkubalia kufungua genge kwenye magenge haya kwa sharti hili, na ni kwa sababu yeye ni mpwa wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, na kama unavyojua serikali ipo hapa, inanisikiliza inanitii. Kifupi serikali ninayo na natamba nayo.
Nakusikiliza.
Nataka kukupa masharti na utaratibu, masharti mawili. Sharti namba 1, ukija kufungua hapa kwenye genge, sitaki kigoma, sitaki matarumbeta.
He?
Mimi huyo.
Kwani hiyo ngoma mimi nikileta wewe inakusumbua nini? Kama ngoma nitaleta mimi. Sehemu unaofungua biashara, yani kwanza mimi utaratibu wangu. Nikifungua biashara lazima niweke sherehe, watu wajue.
Sikiliza wewe, hizo ngoma peleka mtaani kwenu. Hizo ngoma za kipuzi kipuzi huko. Ngoma yoyote au tarumbeta lolote ambalo linapigwa hapa kwenye magenge limepitia kwangu, nimelibariki, nimeruhusu. Hilo ni sharti namba 1, tunaenda na sharti namba 2. Ni chole, ni watch hivyo hivyo, ni watch time hivyo hivyo. Sharti namba 2 hilo. Ukifungua biashara kwenye magenge haya hutakiwi kuleta mganga, na kama ukileta mganga ni lazima apitie kwangu nimdiscuss, nimwangalie kwenye ABC kama yuko sawa kwenye mfumo, na kama yuko kwenye mfumo na mpokutisha hapa, kitakiwi hicho kitu kitokee. Tumeelewana?
Eh? Ha! We baba we. Unaogopa kuja kutolewa majini yako? Maana wewe nahisi hapa kwenye nazi hapa hakuna usalama.
Kamdomo. Wewe Jasmini Mikope, kamdomo na ako kamdomo katakufanya uondoke kwenye magenge haya. Hizo fyoko fyoko fyom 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 fafafanya kule, hapa kuna nyui wala nywinywi. Hapa ni mwendo wa kufuata utaratibu wa mwenyekiti wa magenge haya, anaitwa Bei. Mimi huyo, unaweza kuondoka.
Sasa unamchujaje mganga? Unataka kumpima au unampa kitu kizito au inakuwaje? Maana sijakuelewa unamchuja vipi?
Nimeshasema toka. Mbona jibebisha unataka?
Wewe kama unataka sema.
Nini?
Kama unahitaji ongea.
Niseme nini kwako mimi wewe?
Huenda nitakufikiria angalau kidogo.
Nikutake wewe? Mimi nimekosaga kazi, nitakaga paka mataila. Wewe! Toka mkono kako huko. Mimi naye natokaga mpaka na matizi. Wewe utoke na kibonge mayele na mimi wataka utoke na mimi. Umeishangaa hiyo kwamba nimejuaje? Hakuna ambacho kitatokea kwenye mtaa huu nikitake kukijua alafu nisikipate mimi.
Sema baba, maana unajivunga vunga kwa sababu sielewi. Kwanza mimi ninachojiuliza kila siku, wewe mzee, bifu na mimi limetoka wapi? Yaani hichi ndo ambacho nataka kukijua. Wewe utakuwa unanitaka, unaogopa kunitongoza.
Sitaki. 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 Nakataa. Toka. Unipe mimi nini? Toka.
Wewe nini wewe bwana?
Toka. Kione kwanza. Ah. Mikope inchi 78 eka hii. Dela lile linapepea tu, yani kama msimu. Bendera tu wa wa wa. Kileta mdomo kinaondoka kwenye magenge haya. Mimi bei hapa naongea.
Genge, genge letu.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao
Niambie Prince, una mrejesho gani mpaka sasa?
Kiongozi, kuhusiana na lile deni la 500,000 nishalikamilisha tayari, hivyo hatupaswi kuwa na shaka kabisa kuhusiana na hilo jambo, nishamalizana nalo.
Umelilipa? Kivipi umelilipa bila kunipa mimi taarifa?
Samahani kiongozi wangu, ilikuwa ni dharura, kwa sababu nilipofika pale nilimkuta Narabuku anafunga genge, na alivyosema alisema kwamba genge alifunguliwi mpaka nilipe hiyo fine, hivyo nikalipa kwa haraka haraka bila kukushirikisha.
Una uhakika na unachoniambia? Maana nimeukuta juzi unaonga. Sasa sije ukawa unanipanga hapa, kumbe pesa umempa demu.
Ni kweli nimelilipa, kwa hiyo kwenye hilo wala usinitilie mashaka, na nilitaka nikwambie siku ile ile ambayo umenikuta pale, lakini nilikuwa na mteja, hivyo nisingeweza kukwambia kila kitu.
Basi sawa, nahitaji ufanye kazi kwa makini sana na uwe na ukaribu mno na Narabuku. Popote atakapokuwa na wewe uwepo. Atakapotoa tu mguu na wewe utoe mguu. Haujakaa pale gengeni kwa ajili ya kufanya biashara, hapana. Upo pale kwa ajili ya Narabuku. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa kiongozi wangu, kuhusiana na hilo wala usijali, nitalishughulikia.
Sawa. Na pia uliniambia kuwa kuna vijana watatu wanajua taarifa za Narabuku vizuri sana. Unaweza ukanitajia?
Bila shaka kiongozi, ninaweza nikakutajia, na mmojawapo anaitwa Kicheko, ndo mwenye hii guest hapa unayoiona. Ukimpata huyo unaweza kupata taarifa zozote kuhusiana na Narabuku, maana mtaani hapa anaitwa mzee wa free delivery.
Vizuri. Ngoja nianze na Kicheko. Itakupa najiri.
Sawa kiongozi, ila kuwa makini.
Mimi ni zaidi ya hiyo makini. Wewe ndo unapaswa kuwa makini. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye.
Sasa baba Jibril unaenda wapi tujamaliza kuongea?
Wewe unataka tumalize nini tena?
Ina maana mimi nilichokuwa nakwambia hakina maana, si ndio?
Haya, ongea na kusikiliza.
Nimekwambia yule mzee kule kanikubalia sawa, lakini kasema nisifungue na ngoma wala matarumbeta. Sasa mimi nafanyaje biashara kwa staili hiyo? Nafunguaje biashara kwa staili hiyo?
Sawa, kwani kuna shida gani hapa?
Sasa mimi nafanyaje biashara kwa staili hii? Yaani nifungue biashara, hamna tarumbeta, hamna kigoma, nafungua tu kimya kimya. Watu watajuaje kama mimi Jasmine Mikope nafungua biashara? Wewe unaiona iko sawa hiyo?
Nisikilize Mama Rajivile. Kila sehemu kuna utawala wake, kuna sheria zake. Sasa wewe unavyotaka kupingana na matakwa ya watu ndo hapo unapokosea. Alafu hili swala la kuweka vigoma, benbati, sijui waganga kwenye biashara, nilishakukataza kitambo mke wangu, mbona upendi kunisikiliza?
Hivi wewe nikuulize, siku ile ningesema hii supermarket nafungua na dua, hivyo ungekuwa na wateja kokokoko hapa? Ngoma ile ndio imefanya hapa wateja kokoko na inajulikana, yani sehemu zote inajulikana hii ndio supermarket ndogo. Kwa lile swala nilofanya siku ile. Sasa wewe unataka kule nikafungue kimya kimya kweli? Ah, hiyo haiko sawa. Naomba nenda kaongee naye.
Mwambie mimi hiyo masharti yake siyawezi na siyataki. Kaongee naye muelewane ili tuje twende sawa tukafungue biashara kule.
Sasa nisikilize. Mimi ndo final say. Kama yeye amekwambia hujaelewa, mimi ndo nakwambia. Sitaki waganga, sitaki vigoma kwenye biashara zangu. Biashara yoyote inayonihusu mimi, sitaki kusikia chochote. Kama huwezi kuleta mashehe wasome dua, achana na hiyo biashara. Kwanza uende kwa mama kule ukamwangalie mtoto, maana umemsusa kama sio mtoto wako.
Ushaingiza maswala mtoto. Ya biashara tujamaliza umeingiza ya mtoto. Sikiza nikwambie, kwanza umenikumbusha kuhusu swala la mganga. Hadi kasema mganga eti nikimpeleka apitie kwake yeye. Yeye nani? Yaani mganga na kumlipa namlipa mimi. Kazi anifanyie mimi nimpitishe kwake, anamhusu nini? Alafu na kuhusu swala la mtoto, mimi kule kwa mama sikumpeleka, wewe ndio umempeleka. Kwa hiyo wewe ukijisikia unaenda kumwangalia mwanao, ujisikii lala. Sikumpeleka mimi na kule kwa mamako wewe. Siendi na muda huo sina.
Hivi yule ni mtoto wako kweli? Umemzaa mwenyewe au ulimwokota kwa hospitali?
Kwani wewe leba ulienda wewe kule? Mimi si ndo nilienda leba?
Ah, unaamua kunitusi sasa, si ndio?
Hem, nipishege bwana.
Sasa nisikilize. Mimi ndo nimeshaamua hivyo. Utake utafanya, usitake utafanya.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale.
Vipi mama? Slay Queen Sakina. Mama la mama, mama mpenzi. Haya, ujambo mama?
Jambo, shikamoo Narabuku Bey.
Marahaba. Mtoto mzuri. Leo nimeona nije nikutembelee kwenye ofisi yako. Unapiga kazi mwanamke kazi. Mambo ya kazi na utu hayo. Kwema?
Sio kwema. Narabuku Bey, kuna vijimaneno navisikia sikia.
Vimaneno gani hivyo mama ambavyo navisikia na usemi?
Nasikia kuwa una wanawake wengi sana.
Mimi na wanawake wengi? Hapana, ukimtoa mke wangu ni wewe. Sasa wanawake wengi wengine akina nani? Au kwa sababu wengi naanzia wawili? Mama, wengi naweza kaanzia wawili, yani kwamba wengi mke wangu hapo wewe. Ah, kuna mwingine bwana.
Wewe si unatoka na Rukaiya?
Rukaiya? Ndo nani huyo? Ndo mdudu gani huyo Rukaiya?
Rukaiya ule mdada mwembamba kama mimi hapa. Mwenye kimwili kidogo dogo.
Unamzungumzia Rukaiya kipini? Mishombo shombo ile mimi napeleka wapi? Ha! Yule kwa taarifa yako, kama akakwambia kwamba mimi natoka naye mwongo. Yule ndo ananitaka, ananisumbua. Yule anakuja mara kibao gengeni kwangu kunitaka. Oh, na Bukubei hutojutia. Ukigusa utanasa. Ukila unataka tena. Ananifuata na kunigandaganda na kuniambia maneno hayo. Anasema mimi natoka naye. Mwongo huyo, anataka yeye.
Kwa hiyo huyu Rukaiya anataka kucheza na akili yangu.
Ukiwa unamaanisha nini baby?
Sasa mimi alivyokuja kuniambia kwamba anatoka na wewe, na wewe unavyoniambia kwamba yeye ndo anayekutaka, mimi nakuwa sielewi sasa.
Kumbe mnafahamiana vizuri eh?
Ndio, ni rafiki yangu.
Kumbe baby mambo yangu ya ndani unapelekaga nje. Maana kanieleza yule watu wanakusifia, wewe kisu cha bucha, si nini, kumbe habari zangu unapeleka nje.
Tunapigaga story tu.
Kwa hiyo kwenye kupiga story mkapiga habari zangu yani. Mnanipromote ni mnanibrand. Sema hizo sifa za kijinga kijinga mimi sipendi wala sifagilii. Usirudie tena hiyo mambo. Mambo hayo ni faragha ni siri bwana, sawa? Japokuwa umenipromote wanaambiana. Mambo ya kuambiana sifa, mimi napenda sifa, napenda na Bukubei. Mama, sasa tuachane na hayo. Puzi puzi sitaki. Naona mzigo umemaliza. Vipi? Una changamoto yoyote?
Hapana, hamna changamoto yoyote.
Pesa unazo za kwenda kuchukua tena mzigo?
Ndio, pesa ipo, kila kitu kipo vizuri.
Safi. Wanahitajika wanawake kama nyinyi, mkipewa mtaji, mnauzalisha mtaji na maisha yanaenda. Sio vidada vingine vya mjini vijinga vijinga vishenzi vinakuwa na mambo ya kipumbavu. Sometime nikienda zangu pale kitambaa cheupe kwa mwanangu Aston Ganda vinaniganda ganda ukivipale na vinataka kesho tena. Achana navyo. Sawa mama?
Asante.
Sawa. Relax, mimi ni wa kwako.
Peke yako ukimtoa mke wangu. Sawa? Mimi huyo. Bye.
Sawa.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala.
Hivi wewe security unanitafutia nini mimi eh? Unataka mpaka uondoke na roho yangu? Kila siku nakwambia achana na mimi, sikutaki. Hivi mbona unielewi lakini? Yaani unaniganda kama ruba mpaka nakosa raha.
Naelewa mimi ni security. Sana sana mimi ni security of the heart. Maana yake ni mlinzi wa moyo. Najua utanipenda mdogo mdogo ji.
Hivi una akili wewe? Yaani mtu kama mimi afu nitembee na mlinzi kama wewe, mlinda nyanya na magenge huko. Yaani kaka, naomba tuheshimiane. Yaani nina hasira nitakumalizia zote. Hivi kwa nini unielewi wewe eh? Unataka niongee Kihindi, Kipagani au Kisukuma ndio uelewe kwamba sikutaki?
Unajua ji, wanaume kama mimi wapo wachache sana katika hii dunia. Tena isitoshe itakuwa nimebaki peke yangu.
Hivi wewe unaelewa ninachokwambia kweli? Wewe ni kiziwi eh? Nishakwambia sikutaki. Hapo wenyewe nimetoka kumfumania mpenzi wangu. Yaani nina hasira ambaye namhudumia kila kitu, nafanya machafu huko ili hela nimpee. Alafu na hapo unanisimamisha unataka kuniambia nini? Kwamba unaniweza sana eh? Tena wewe kaka, naomba unikome. Siwezi kutoka na walinzi wa magenge. Yaani unikome. Kila siku nakwambia kitu kimoja unielewi.
Ji, sasa hii ndio bahati imekuja mbele yako. Mpenzi wako umemfumania. Hem, jaribu basi kunifikiria niwe mpenzi wako. Ji, ujue mimi nakupenda sana.
Naomba usinizoee.
Ji, lakini tambua mimi ni mlinzi, naweza nikalinda hata moyo wako.
Bwana wewe, linda moyo wako.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Yaani afadhali hata Shemdarling nimekukuta.
Shemdarling tena unapokuja kwenye magenge haya niite bei na Arabuku bei, na mbona hujasalimia ushemdarling huko kwa shoga yako?
Nisamee kwa hilo babangu. Shikamoo bei.
Marahaba. Haya, nini shida? Mbona wangu wangu winja winja komwe limesimama kama vile umekunja X, wenzako wanaitafuta kwa VPN, alafu wewe umekunja kwenye uso wako. Kulikoni?
Asa komwe hapa limeingiaje jamani? Afu mimi hata sijajia hayo mwenzio. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Joe.
Yejo tamu tena vipi, karudi au?
Joe mpenzi wangu mimi, yani wewe.
Unaita habari za bwanako, umekuja kumtetea tena au?
Sasa awamu hii sijaja kumtetea. Yaani awamu hii hata ukiwa na panga kamkatekate. Yaani nimekuruhusu kabisa.
Eh?
Hilo la kwanza. La pili, ile simu yako ile alionga akupoteza bahati mbaya. Kwa hiyo hapo cha kufanya ndugu yangu kamdai simu yako. Simu inauma. He.
Sasa kama haya yote ulikuwa unayajua, mbona hukuniambia mapema? Mpaka kukaa nayo umekuja kuniambia leo.
Shida mimi yule kantibua. Huwezi amini sasa hivi hapa mimi nimetoka kumfumania na mwanamke. Yaani mimi ninavyomhudumia kila kitu nafanya kwa ajili yake, afa ananifanyia ushenzi kama ule. Yaani kadai tu simu yako ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe mkitibuana huko, mkitibuana nyongo, mkifumaniana hasira zako zote unakuja kumalizia kwangu au? Sikiliza, mimi hiyo simu nikiitaka naipata. We kama una jambo lako, una kazi yako, we sema na uniambie mimi nitanufaika vipi.
We baba, hadi mimi.
Hadi wewe? Yaani ukisema hivyo hadi wewe unamaanisha nini? Mimi nimekutaka? Nimekwambia chochote au? Au wewe ndio unanitolea macho na kunimezea mate na usemi? Sikiliza wewe. Wewe kama una kazi leta mezani, mimi mtu wa kazi, nafanya kazi na malipo yangu sio pesa, maana hizo pesa nikizitaka michuma ulete kama yote pesa napata. Kwa hiyo kama unataka nikufanyie kazi kwa kijojo chako hicho, leta leta mpango.
Yaani wewe mzee unaanzaga vizuri tu, hapo ndo unapoharibu.
Na unapoisha wewe na mimi ndo hapo hapo naendelea. Yaani kama unaleta kazi, leta kazi, na sitaki hela, nataka malipo leo. Yeye na Kama kale kenye kama kamtu vile.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge